Na tukiangalia taarifa za kufungamana na mvua inaendelea kunyesha sehemu tofauti, ni kwamba familia zaidi ya 2000 ambazo makazi yao yalisombwa na mafuriko eneo la Karachuonyo, kaunti ya Homa Bay miezi miwili iliyopita zingali zinaishi katika majengo ya shule mbalimbali eneo hilo. Licha ya kukadiria hasara kubwa ya mali, sasa wanahofia kwamba janga la korona litawaandama. Mwanahabari wetu James Latano akiwa eneo la Kendu Bay anaarifu zaidi.
Hii ndio taswira kamili katika eneo hili la Kobala viungani mwa Kendu Bay. Imekuwa wakati mgumu kwa zaidi ya wakazi 2000 katika eneo bunge la Karachuonyo, kaunti ya Homa Bay, baada ya mvua kusomba nyumba zaidi ya 1500 na kusababisha hasara kubwa. Kwa zaidi ya miezi miwili, familia hizi wamekuwa wakikita kambi katika shule mbalimbali ambayo pia imehatarisha maisha yao katika msimu huu wa COVID-19.
So a lot of our people are actually on the streets. So they are not even having a shelter where they are going to. They are out on the streets. And so Karachuonyo is the most affected. If you go down this side, we also have animals now moving away from the water. And so we are also experiencing animal-human conflicts.
We have our brothers and sisters in Simbi still living in camps. We also have our brothers and sisters in Kobuya and Osodo still living in camps.
Itakuwa tu ni afueni kwa muda kwa waathiriwa hawa baada ya muungano wa wataalamu kutoka eneo hili la Karachuonyo kuwatembelea na kuwapatia msaada wa chakula ambayo iliwagharimu milioni 3. Mchango huu ambayo uliongozwa na mwakilishi wa wanawake katika kaunti ya Homa Bay Bi Gladys Wanga, na kwa sasa wanahimiza serikali kuchukua hatua mwafaka ili kuwasaidia ili kuepukana na janga la maji. Kwa sasa msaada ambayo umetolewa itawasaidia kurudi makwao na kuanza maisha upya.
We decided to come together as a people. So this to us is an eye-opener to our women and to our children. It makes them feel that really, much as people say that Homa Bay will always be back, it is not because of the people from Homa Bay, because the people of Homa Bay can actually take the lead.
To appreciate the contribution that we received, with the highest, I told you, being Kenya shillings 210,000.
Ni hatua ambayo imechukuliwa na washikadau na wafadhili katika eneo hili la Karachuonyo ambayo zaidi ya familia 2000 kwa sasa walisombwa na maji na hawana makao. Kitendo hiki kwa sasa itawasaidia katika wakati ambapo taifa pia iko na changamoto ya COVID-19. Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka eneo hili la Kendu Bay, kaunti ya Homa Bay, Latano James ndo langu jina.